Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Idi Mumba. Kutokana na uelewa mdogo wa wajasiriamali na wafanyabiashara wakati juu ya kusajili nembo za biashara zao, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wamefanya mafunzo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wakati wilayani Misungwi mkoani Mwanza kwa lengo la kuwajengea uwezo ili kufahamu umuhimu wa kusajili biashara na ubunifu wa nembo za biashara zao ili kupata hati miliki ya biashara hizo.
Katika mafunzo ya leo tumeweza kuwafundisha wafanyabiashara juu ya umuhimu wa kusajili alama za biashara pamoja na huduma ili ziweze kuwasaidia katika kupeleka mazao yao sokoni, yawe na nembo ambayo nembo hiyo inasaidia kuitambulisha bidhaa ya mtu sokoni na kuitofautisha na biashara au bidhaa ya mtu mwingine. Ni mkakati wa BRELA kama taasisi kuwafata wadau wake popote kule waliko kwa ajili ya kutoa elimu juu ya huduma zinazotolewa na BRELA. Tumeanza leo katika huduma za miliki ubunifu ambao ni kurugenzi mojawapo tu ya kurugenzi zilizoko chini ya taasisi hiyo, lakini tutaendelea kutoa elimu zaidi juu ya usajili wa majina ya biashara, makampuni, leseni za viwanda pamoja na leseni za biashara. Usiposajili alama yako inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine na hivyo kuleta uchonganishi sokoni, ambapo tunategemea kwamba mlaji aweze kuzitofautisha bidhaa za mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo hapo umuhimu wa kusajili nembo za biashara ndio unapokuja kuwafanya walaji waweze kutofautisha bidhaa hizi za mtu mmoja na mtu mwingine. Tumeanzisha mfumo wa usajili ambao unaitwa Online Registration System. Ni mfumo wa usajili ambao unatumika kusajili alama za biashara pamoja na huduma. Mfumo huu unatumika Tanzania nzima, hivyo haimruhusu ama haimlazimishi mdau wetu kuja ama kufunga safari mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusajili. Popote pale alipo, mtu anaweza akasajili kwa njia hiyo ya mtandao. Mwitikio mkubwa tumeupata hapa Misungwi. Kwa hiyo tunategemea baada ya kutoa elimu tuliyowapa leo, tutapata application nyingi ambazo wengi wamehamasika kwa kweli kwamba watakuja kusajili alama zao za biashara pamoja na majina ya biashara, kwani kwa sasa wanafanya shughuli zao bila hata kuzisajili kwa kuwa walikuwa hawajui waende wapi ama wafanye nini. Lakini baada ya elimu ya leo mwitikio ni mkubwa, kwa hiyo tunatarajia kwamba hata namba ya maombi yataongezeka.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ambao ni wajasiriamali na wafanyabiashara wakati wanaeleza changamoto wanazokutana nazo kutokana na kutosajili nembo za biashara zao.
Kwanza wametupa faida ya nembo, kwamba unapokuwa na nembo ina maana mali yako, yani nembo ile haiwezi kutumiwa na mtu mwingine tofauti na wewe, ndio faida kubwa. Lakini pia wametupa hasara kutokuwa na nembo. Inawezekana wewe ukawa unafanya biashara kutokuwa umesajili ile nembo, baadaye ikaja ikatumiwa na mtu mwingine, baadaye bidhaa zako ambazo umezizalisha zikaja zikaingia kwenye shida kwa sababu hujakamilisha na mwingine akawa amekamilisha nyuma yako wakati wa maanzilisho. Ubunifu wa biashara, hilo ni jambo la kwanza, lakini ubunifu wa nembo, ambao nembo hiyo inawezekana ukaitumia kwa umeshindwa wewe kufanya biashara, ukaiuza ukamkodishia mtu, unapo pia ni moja ya faida ambayo tumejifunza kutokana na elimu hii.
Kwa majina naitwa Bibi Fatma Besta Katura. Mimi ni mchakataji wa mazao ya uvuvi, lakini pia ni katibu msaidizi wa mtandao wa wanawake wachakataji wa mazao ya uvuvi Tanzania, TAWFA. Mafunzo tuliyoyapata ni mafunzo mazuri. Kwanza inatusaidia sisi kuweza kusimamia bidhaa zetu bila kuibiwa. Kwa hiyo wanapotufundisha jinsi ya kuzilinda, ina maana kwamba mimi bidhaa zangu zitalindwa, lakini pia zitaongezeka thamani kwa kadiri ninavyozitangaza. Kwa hiyo BRELA wakishirikiana na serikali na mamlaka zote zinazohusiana na masuala ya biashara, ni vizuri wakaendelea kutoa elimu kwa wananchi na hasa hawa wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo wafanye juhudi mbalimbali za kuweza kuendelea kutoa mafunzo. Leo wamezungumzia tu kipengele kimoja. Mimi nafikiri hicho kipengele ni cha umiliki bunifu, wangeendelea sasa.
Na vipengele kingine kimoja baada ya kingine. Wakiweza kufanya hivi, tutajikuta kwamba wananchi wote tunakuwa uelewa pamoja na tukaweza tukafanya vizuri sana katika shughuli zetu na biashara zetu.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.